Na mambo vipi mtazamaji wa Tubone Media, karibu kwenye chaneli yako ya michezo na burudani, na leo tunakuletea sintofahamu na mgogoro unaoendelea kati ya msemaji wa The Young African ambaye ni Ali Shaban Kamwe na msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally almaarufu kama semaji la Kafu. Na huu mgogoro umetokana na baada ya The Young African jana kuzindua uzi wao mpya utakaotumika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kama unataka ujue nini kinaendelea, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na kama we ni mara kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Na hii ndo channel ya michezo ambayo tunaleta vitu vinavyotrend nje na ndani ya Afrika kwa ujumla. Sasa leo tunakuletea sintofahamu inayoendelea kati ya Ali Shabani Kamwe na Hamed Ally, na hii imetokana na The Young African ambao waliahidi vitu viwili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kitu cha kwanza, waliahidi kutumia uwanja wa New Amaan Complex kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama uwanja wao wa nyumbani kwenye michezo yote mitatu itakayopigwa pale New Amaan Complex kwenye ligi ya mabingwa, na hilo wameshalitimiza tayari. The Young African wamekonfirm kwamba uwanja wao wa nyumbani utatumika New Amaan Complex kule Zanzibar kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kitu cha pili ambacho waliahidi The Young African ni uzinduzi wa jezi mpya ambao jana The Young African wamezindua jezi zao mpya zitakazotumika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na jezi hizo wamezindua jezi za nyumbani na jezi za ugenini. Sasa baada ya kuzindua tu jezi na jana ndo kumeibuka hiyo sintofahamu, na Ali Shabani Kamwe aliposti kupitia Ali Shabani Kamwe ambaye ni msemaji wa The Young African aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kuwa tumezindua jezi mpya ambazo ni jezi zijawahi kutokea barani Afrika na The Young African ni timu kubwa barani Afrika, hivyo basi tunafanya vitu vya kikubwa kikubwa na kuzindua jezi kali ambazo zijawahi kutokea barani Afrika. Na baadhi ya mashabiki wa Yanga wamezipokea vizuri na wengine wamezipokea vibaya, lakini mashabiki wa Simba wameziponda sana jezi za Yanga kwamba ni jezi ambazo sio nzuri. Na sasa baada ya kuposti hivyo Ali Shabani Kamwe, Hamed Ally sasa ambaye ni msemaji wa Simba Sport Club almaarufu kama semaji la Kafu, kupitia ukurasa wake wa Instagram jana ameziponda jezi za Yanga na kuandika, jamani, kuna watu wamezindua mifuko ya michele, yaani wanachekesha kweli kweli. Na hii kauli ya Ahmed Ally imezua utata mitandaoni na imezua mgogoro mtandaoni huko basi, ambapo mashabiki wa Young African baada ya kuona kauli ya Ali Kamwe wamemjia juu Ali Kamwe na kumponda kwamba jezi zao ni jezi nzuri na sio kwamba ni mifuko ya michele. Sasa hii kauli haikuishia hapo, ilifika kwa msemaji wa Young African ambaye ni Ali Shabani Kamwe ambaye amemjia juu pia Ahmed Ally, amemwambia kwamba tumewafunga mara sita mfululizo, hamna haki ya kuongea na sisi. Hivyo basi kumekuwa na sintofahamu inayoendelea kati ya Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na msemaji wa Simba Sport Club na Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari na msemaji wa The Young African. Kumekuwa na sintofahamu, kumekuwa na mgogoro unaoendelea kati yao, na hii imeleta tafalani mtandaoni na mashabiki wameibuka kwa wingi, na hii ni changamoto sana mtandaoni. Je, wewe umeshuhudia hili swala? Na kama bado hujashuhudia, nenda kwenye Instagram ya Ahmed Ally utakutana na hiyo posti ambayo inazua migogoro ndani na kwenye mitandao ya kijamii. So ukiangalia, rudi hapa Tubone Media comment. Je, wewe maoni yako ni yapi? Je, nani mkorofi kati ya Ali Shabani Kamwe na Ahmed Ally? Nani mkorofi? Na drop hapo comment, na kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa vya michezo na burudani. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.